Kuiangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusu michezo na burudani. Hii ndo kazi yetu. Kama bado hauja subscribe, fanya hivi ili wa kwanza kupata taarifa nyingi, taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusu michezo na burudani. Mbele yangu hapo unayemuona niko na Meja, tunakwenda kupiga naye stori mbili tatu, kuyazungumza mambo mengi yanayohusu michezo. Kumbuka yeye ni shabiki wa Young Africans na ziko taarifa nyingi kuhusiana na msemaji wa klabu ya soka Young Africans hapo jana kuachiwa baada ya kujulikana hana makosa yoyote kwa kile ambacho alichokuwa Watanzania wakikidai na wakizungumza hapo jana. Meja, heri.
Heri kabisa ni.
Uzima upo?
Mungu anasaidia, tupo tunapambana, maisha yanakwenda.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Fresh, niko na Yanga yangu na enjoy kwa sababu na enjoy katika nafasi mbili. Ya kwanza kwamba timu imeshinda goli 3-0, alafu huyo nguvu mbili naye kapoteza kwa goli 2 kule, basi na furaha tu.
Nguvu mbili tena.
Nguvu mbili. Sasa mwanzo silikuwa nguvu moja, wakabidi waitoe ile baada ya kuona kuna nguvu ya Mo na nguvu ya Mangungu. Kwa hiyo sasa hivi ni nguvu mbili. Baada ya muda sio mrefu sana watarudisha ile slogan ya nguvu mbili. Sababu ile nguvu moja wameing'oa kabisa kwenye nembo ya kwenye nanili kwenye nembo yao ya timu.
Bwana, nataka tulizungumzie hili hapa, tuanzie hapa. Zilikuwa kuna romance nyingi zikimutumu Ali Shaban Kamwe, alizungumza maneno yasiyokuwa ya kiungwana dhidi ya RC kutokea pale Tabora. Pengine hili kipindi ambacho Ali Kamwe anakamatwa, nyinyi mlikuwa mna shauku ya kutaka kufahamu kitu gani na mlikuwa mnajisikiaje badala ya kuona club kama club imekwenda na timu nzima na management nzima then inarudi bila kumuona Ali Shaban Kamwe?
Binafsi sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga tumesikitishwa na tukio ambalo Ally Kamwe amekutana nao. Ile inaitwa kadhia. Umeelewa? Ile ni kadhia ambayo amekutana nayo msemaji wetu ambaye sisi tunamkubali na tunampenda sana Ally Kamwe. Umeelewa? Ukiangalia makosa ambayo inasemekana anatumiwa nayo hayana msingi sana kwa sababu swala la mpira huwa linamalizwa kimpira. Umeelewa? Shida ni kwamba tunachokisikia ni kwamba kuna kauli alizitoa dhidi ya mkuu wa mkoa. Lakini ukiangalia kabisa kimpira, lugha za mpira huwa zinaenda kimpira mpira, na ndio maana hata ukiwa wewe baba mzazi, ukiwa wewe pengine Yanga alafu mwanao akawa Simba, mkawa mnaangalia pamoja mpira, unaweza ukashangaa hata mtoto anaweza kutukana baba. Yes, kwa sababu mpira hauna adabu. Yaani mpira una serikali yake, mpira una sheria zake, mpira unajitegemea. Kwa hiyo wewe unapotoka kwenye siasa, unapotoka kwenye vyeo vyako, unapotoka kwenye heshima yako, ukaitafuta mpira, heshima kwenye mpira unaikosa. Kwa hiyo alichokizungumza Ally Kamwe alizungumza kifootball. Umeelewa? Football huko kuna kuzodoa. Yaani mtu anaweza akawa amekupita umri, amekupita uwezo wa kifedha. Mimi kuna kipindi nilikuwa nasema Mo hana lolote, wakati mimi Mo yani hata kuwa mfagiaji wake siwezi. Umeelewa? Lakini kwa sababu mambo yake mpira, na yeye sio kwamba alikuwa anashindwa. Alikuwa anaweza kusema nimchukue Meja nimuingize ndani. Lakini yeye si kwenye familia ya mpira, anajua kusema ni mambo ya kimpira. Kwa hiyo tunapokuza kwenye mpira, tukae kwenye mpira. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yeye pengine alikuwa anataka ajulikane yeye ni nani. Umeelewa? Labda aliamua kutumia tu cheo chake kwa ajili ya pengine ya kumfanyia mahojiano na kumweka kizuizini Ally Kamwe, lakini kwenye masuala ya football hajautendea haki mpira, kwa sababu kama unataka heshima, unataka nidhamu yako, unataka status yako ibaki, usiingie kwenye football. Huku football umeona Karia juzi kati kuna mtu anaitwa Mohamed yule, Dr. Mo alimsema vibaya, wakati Mo ukimpima na Karia hawafanani. Umeelewa? Yaani alimtolea shutuma nzito kweli kweli. Ni kwamba unapokuwa kwenye mpira kuna wakati mwingine unaweza ukawa umepaniki, unaweza ukawa uko frustration, yani una frustration, umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu Ally Kamwe alichokifanya. Yeye alikuwa kwenye nafasi yake ya kuchagiza. Na sio kwamba alikuwa hamuheshimu, alikuwa kwenye kuchagiza ili kuleta ladha kwa kwenye, unajua kuna lugha fulani kwenye football zinatakiwa. Wakati mwingine una usherehesha, wakati mwingine unamkoga mtu hivi, unamtengenezea mazingira hivi ili mradi kuleta ladha. Lakini hakuwa na maana kwamba Ally Kamwe eti alikuwa anamdharau kiongozi au alikuwa mheshimu, hapana. Alikuwa kwenye majukumu yake anatekeleza kama football. Huyu kiongozi alihisi kama pengine labda amedharau, lakini mimi pia siamini kama kiongozi kama mkuu wa mkoa ndio amemweka kizuizini. Mimi ninachokiamini ni wale watu ambao tunaita chawa. Hii kauli alishai kuitolea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anasemaje? Ukinikorofisha mimi sishughuliki na wewe, chawa wangu ndio atakao na wewe. Kwa mimi naamini chawa wa mheshimiwa ndio aloshughulika na Ally Kamwe na sio mheshimiwa, kwa sababu baada ya mechi kuisha walikumbatiana, ikaonekana kama amemaliza, lakini wale chawa wakaona haiwezekani. Mheshimiwa kwa tafsiri yao waliona kama Pengine amekashifiwa amefanya hivyo, lakini mimi siamini kama mheshimiwa angeweza kufanya tukio kama hilo. Yeah.
Lakini kwa upande wenu mlilikuwa mnalichukuliaje hili swala?
Swala tunalichukulia ni kama waliomchukua wakamweka kizuizini walikuwa wafahamu kwamba mpira una serikali yake, ndio iko. Siamini kama kuna chuki nje hapo, lakini ninachokiamini kwamba hawakututendea haki sisi wanachama na mashabiki wa Yanga, na ndio maana waliokuwa kule walisubiria mpaka Ally Kamwe ametolewa ndo akaanza safari. Manake sisi wote Tanzania nzima, unajua ile lilikuwa limezima tukio la Simba kufungwa. Yes, tukio la Ally Kamwe lilikuwa kubwa kuliko Simba kufungwa. Wakati tukio la Simba kufungwa kule lilikuwa ni kubwa sana. Umeona mtu Ally Kamwe alivyokuwa mkubwa sana kwenye nchi. Umeelewa? Yaani Ally Kamwe alizima tukio la wale kufungwa kule na imewasaidia sana nguvu mbili. Nguvu mbili, yes, ala vipi bado. Yaani nguvu mbili wamefurahia baada ya kuona Ally Kamwe ametiwa kizuizini, wao wakawa wanalispread ile neno kwa nguvu na wanaliposti sana ili tukio lao la kufungwa goli mbili liwe limezima, na kweli lilizima. Ally Kamwe ni mtu mkubwa na ndio maana umeona tukio lao la kufungwa kule limezima machungu yao.
Bwana, tuzungumzie ushindi ambao mmeupata magoli 3 dhidi ya Tabora United. Ni haki mnachokizungumza kwamba kisasi kimelipwa?
Sio tu kisasi, mechi ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu kwa sisi tulikuwa Dar es Salaam tulikuwa tunaona kawaida, lakini nilikuwa nazungumza na Solo akaniambia namna ambavyo mechi ilikuwa ngumu na namna walivyoingia pale, ugumu waliopata. Mechi ilikuwa ngumu sana. Na ugumu kwa sababu gani? Ni timu ndogo iliyoifunga timu kubwa. Kwa hiyo Yanga tulitakiwa tuingie kiumakini, tusiete dharau. Umeelewa? Kwa hiyo tukaingia kweli kiukubwa, mwisho wa siku tukashinda. Ukiona mechi imeisha vile, watu wamepambana. Watu wamepambana sana. Wamepambana kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Umeelewa? Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu kwa sababu katika ligi hii sisi tumefungwa na timu mbili tu. Tumefungwa na Tabora, tumefungwa na Azam. Na katika ligi hii ni mechi hizo ndizo zitakazozunguka. Hiyo ya kwanza tumeimaliza, ya pili dhidi ya Azam nayo itakuwa ngumu kwa sababu hawa ni watu ambao wametufunga. Kwa hiyo tutaenda kwa tahadhari kubwa kuliko timu nyingine zozote ambazo tunashiriki nazo kwenye hii ligi.
Pengine labda mnaona kisasi mnaweza kwenda kukilipa tena dhidi ya Azam, au tutarajie kuna msemo mwingine mtakaokuja nao tofauti na huu? Kwa maana Ally Kamwe alizungumza na kusema ya kwamba kisasi kimeisha. Kumbe Young Africans alikuwa na kisasi dhidi ya Tabora United. Kwa Azam mtakuja na msemo wa namna gani? Kisasi au fedhea?
Kisasi kwa maana ya hasira, yani hatukumaanisha kisasi kwa maana labda ya ubaya, kwa maana ya hasira kwamba hawa watu walishatufunga tukiwa nyumbani kwetu goli 3-1, kwa hiyo tukalipe. Tumeenda kuwapiga goli 3-0. Kwa hiyo hata Azam ili kuweza kulipa kisasi, manake huwezi ukawafunga goli moja ukasema umelipa kisasi. Manake uwafunge moja, yani wafunge mbili, tatu na kuendelea. Na hilo naliona kwa sababu kwa Yanga namna ambavyo inacheza ikihitaji jambo lake na wachezaji wakaamka vizuri, hakuna timu kwa Tanzania hapa inaweza kaizuia Yanga isifanye jambo lolote.
Hata Simba
Sasa Simba sikashakufa mechi iliyopita. Kafa anasema kwamba eti nimejifunga. Yaani nakwambiaje, kwa hizi timu za kwa Tanzania, yani wachezaji wa Yanga waamke vizuri. Umeelewa? Hakuna timu ambayo inaweza ikaizuia.
wamewaita, mmekimbia.
Sisi hatujakimbia, wao ndio wamekimbia. Na kwa kile nilichokiona juzi walivyopiga goli mbili, nilijua kwa sababu gani waliamua kuto kuingiza timu. Yes.
Uliona nini hapo?
Niliona beki zao jinsi zinavyovuja. Beki zinavuja, golikipa anapigwa mpira Mbagala mpaka Kariakoo, mpira goli. Sasa fikiria pale Stephane Aziz Ki angekuwepo. Na ile unajua ile shuti la kawaida. Ile sio shuti la Aziz Ki bwana. Yule Aziz Ki kwani? Hata Aziz Ki apige kama vile inakuwaje? Yaani mpira unapigwa mbali.
Ila mpira wa kudunda unajua.
Kwani hasa Aziz Ki hajui kudundisha mpira? Baadaye.
Bwana, nataka nihame engo tuzungumzie kufungwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, watani wenu. Mmelichukuliaje hili kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho kwa wawakilishi waliobakia katika ardhi ya Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club, lakini pia vile vile mnawaona wekundu hao wa Msimbazi Simba kutoboa kuelekea katika hatua inayofuata, nikiwa na maana ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Lile tukio kwa mfano lingekuwa limetokea leo Ijumaa, manake ningekuwa ndo na kula nini wanaita biriani. Lakini kwa sababu ile mechi imechezwa juzi, nimeahidiwa biriani leo kwa sababu ya hizi siku mbili tatu, biriani mara nyingi inakuwa ni Ijumaa. Kwa hiyo leo nimealikwa biriani, nitaenda kula biriani safi sana nikiwa na furaha iliyoje. Na ninachokizungumza ni kwamba wale wamecheza kule wakati sisi hatupo. Yaani hatujafanya nujumu yoyote. Sikilize bwana. Hatujafanya nujumu yoyote. Wale wamecheza kule wakiwa peke yao. Sasa wanakaporudi, mako muuliza swali, unawaona kupita? Siwaoni kwenda nusu finali kwa sababu cha kwanza robo finali hawa nguvu mbili wameisomea VETA. Yaani wanacheti kabisa.
Cha ithibati, yani kwa wamesomea sasa VETA wana cheti chao cha robo finali. Kwa hiyo hawawezi kupita kwa maana ya ubora wao ni mdogo. Alafu cha pili, mechi ya huku sisi kama Yanga, umeelewa, tutawakirimu Al Masry, tutawakaribisha vizuri, tutaonyesha uwanja wa mazoezi, tutawaelekeza namna gani unaweza kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa kifupi, tangu ile mechi imeisha, tushajenga urafiki nao, tuko pamoja nao, tunawasapoti na tunawakubali. Kwa hiyo tutajumuika wengi sana. Ukisikia hizo tiketi sisi zime elfu ngapi wanazosema kwamba sold out, si na sisi tumo. Bwana.
Hawana undugu hao.
Hizo ukisikia sold out, nisikiliza, sisi Al Masry.
Nyie undugu wenu nani?
Yaani ukisikia sold out, tulia. Ukisikiza sold out, umeelewa? Manake katika walionunua hizo tiketi na sisi tumo. Tukienda pale kuchagiza vizuri ili anapotolewa pale tucheke vizuri. Unajua anayecheka mwisho ndo anacheka vizuri. Wao si walicheka tulivyotolewa na Yose Mwaja. Anayecheka mwisho ndo anacheka vizuri.
Vipi pengine akifuzu kuelekea hatua ya nusu finali?
Akifuzu kama sisi hatupo au kama sisi hatujatia mkono. Hivi wewe tupige kurujuani, tuweke nujumu, ubani maiti, ubani mashtaka. Anatoka wapi bwana? Kule hatujafanya lolote kule. Hatujafanya lolote, wamepigwa mbili. Sasa hapa alafu wale yani timu zinatoka Misri katika kitu ambacho wanaweza vizuri ni kuweza kucheza, yani ku defense. Wenyewe wazungu wanasema low block ndio wanaweza sana. Afu akifanya kama unajua ile goli la pili ile counter attack, yani nguvu mbili wote walienda. Ikapigwa counter attack chuma ya pili. Na walikuwa wafe tatu, lakini ndio hivyo tena kwa sababu hakuna namna wakabidi wafe chuma mbili. Kwa atakachokuja huku. Hiki kilishai kutokea mwaka 2024 kama sijakosea, walikuja hapa nadhani ikawa 2-2. Alafu kule wakaenda ikawa bila bila.
18.
2018 sawa, 18. Hapa ikawa 2-2.
Bila bila nyumbani, kule Masri bila bila.
Hapa 2-2.
Hapa 2-2, kule bila.
Kule bila bila, nguvu mbili wakatoka. Kwa Al Masry wanawajua vizuri nguvu mbili kuliko nguvu mbili wanavyowajua Al Masry.
Pengine ikatokea mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba amesharudisha goli mbili, alafu ndo mko uwanjani mtatoka.
Sasa hawawezi kuzipata hizo goli kwa sababu sisi tutakuwepo. Wanaweza vipi? Yaani sisi tupo.
Wao wanakuambia wanavuka nyumbani.
Bwana, kwa tarehe 9 mbali na hizi maiki zipo na wewe utanitafuta tena, utaniuliza tena. Nakwambiaje? Kama litatokea hilo, labda sisi tuamue kusema bwana tulete uzalendo. Lakini kama tutaleta uzalendo, kwanza pamoja sisi hatutaleta uzalendo tu. Wale jamaa uwezo wanao. Kulingana kwa sababu ujue juzi zilikutana timu mbovu.
Boli lakini
Nisikilize. Zilikutana timu mbovu zote, lakini timu mbovu zaidi ndio ambayo ilifungwa.
juzi
Al Masry hata ungewakutanisha na Kelgodi. Al Masry walikuwa yani Kelgodi walikuwa wanafanya jambo. Walipocheza, sisemi kwamba ni wabovu jumla, lakini kwa mechi ilivyocheza juzi, wasikiliza, kwenye michuano ya Champions League na shirikisho kupata nafasi 6, 7 mpaka 10 kwenye mechi moja ni kazi sana. Lakini ile mechi yani hawa nguvu mbili walitengeneza nafasi nyingi, Al Masry walitengeneza nafasi nyingi. Maana yake ni kwamba hizi timu zote zilikuwa dhaifu kwa siku husika.
nini kifanyike Simba kufuzu?
Mimi sitaki hata wafuzu waende wapi sasa? Wafuzu waende sio, umesikia? Yani hii ni inaitwaje?
Unajua
Inaitwa kisununu. Unajua kisununu? Kisununu unajua imezidi ubaya ubwela, imezidi roho mbaya. Kisununu ni roho ile ya korosho. Unajua korosho ilivyo? Ndio maana yake, yaani imekunja hivi. Ndio ambayo sisi wana Yanga tuko nayo. Kisununu.
kwa nyinyi hamtaki wafuzu ila mnataka mcheze dabi.
Dabi pia hatutaki kucheza. Tutacheza huwezi katika msimu mmoja ukacheza mechi tatu. Si mechi ile tushaimaliza. Maana tunachohitaji sasa hivi ni pointi 3 ambazo tushapeleka kesi yetu kasi. Na sikiliza.
Na hapo hapo kwenye kasi kabla hujataka kwenda mbali. Hem, zungumza hapo ndakuta.
Nasemaje? Young Africans Sports Club inakwenda kufanya revolution ya mpira wa Bongo, kwa sababu sisi tulikuwa tunaendesha mpira kwa kuoneana huruma, kwa kujuana. Na ndio maana unakuta kuna timu zinacheza saa 9, sisi Yanga na Simba hatuchezi saa 9. Kwa hiyo tunakwenda kufanya revolution, tumeipeleka kesi kule ili sasa tutakaporudi hapa tuheshimiane.
Kwa hiyo nyinyi mnakubali kucheza hata saa 8
Tuko radhi, sio kucheza saa 8. Tuko radhi hata kushushwa, na tushakubaliana. Wenye viti wa matawi wote tumekubaliana, ikionekana sisi Yanga timu ya wananchi tuna makosa tushushwe daraja ili kulitengeneza hili jambo. Unajua unapotaka kutengeneza hata barabara lazima uvunje pengine nyumba za watu, usababishe foleni.
Kwa hiyo Young Africa kupitia kwa rais wetu Engineer Hersi Said, umeelewa? Tunakwenda kutengeneza mpira wa bongo ambao vizazi vyetu vya baadaye, umeelewa? Vizazi vyetu vya baadaye vitakuja kufurahia hiki tunachokitengeneza, kwamba sasa hivi mpira utaendeshwa kulingana na kanuni na taratibu ambazo tumejiwekea.
Bwana, mimi nataka nimalize kwa hili taarifa ambayo ilotoka jana saa 4 usiku kutoka CAS ni kuiomba shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kuwaomba Young Africans warejee moja kwa moja, kwa maana ushahidi uliotolewa na Young Africans bado haujajitosheleza na hauna ushahidi wa kutosha. Hivyo Young Africans wakawalazimu CAS warudi kwa TFF kupangwa kwa shirikisho la mpira wa miguu mechi namba 184 kati ya Yanga dhidi ya Simba.
Hiyo taarifa wewe umeichukulia kama tetesi na bado tuiache kama tetesi. Itakapokuja rasmi mimi nitaweza kuiongelea, lakini kwa sababu ni tetesi, acha ikae kama tetesi. Kwa sababu sisi tulipoenda kule si kwamba tulikuwa tunataka tupendelewe, tulikuwa tunahitaji haki itendeke. Unapopeleka mahakamani, unajua walichokifanya Nguvu Mbili walikosea. Wamepeleka shtaka kwamba tumezuiliwa kufanya mazoezi, alafu wao wanahukumu. Yaani nisikilize vizuri.
Askwani Simba amehukumu wapi?
Tumepeleka mashtaka kwamba tumezuiliwa kucheza, alafu tunasema kwamba hatuchezi. Maana unapopeleka mashtaka unasubiria hakimu atoe hukumu. Sasa wao wakatoa hukumu, sisi hatujatoa hukumu. Tumepeleka mashtaka CAS. Kama wameturudisha hapa, maana yake itakuwa haki ambayo tumeenda kuiomba limetendeka. Sisi Yanga hatujapeleka kule mashtaka ili tupendelewe.
Wao wanachokidai ni uthibitisho, yani ushahidi haujajitosheleza bado.
Hujaelewa. Kama hujajitosheleza, maana sisi tutarudi hapa.
Ndio mmerudishwa hapa.
Kama tumerudishwa hapa, tuangalie hapa sisi hatujapeleka kule ili watupendelee. Na ndio maana sheria ifuatwe.
Nyinyi mlipeleka kule sheria ifuate.
Kama ndio wale CAS wameturudisha hapa, maana yake si ndio ili merudi hapa, hapa itaonekana itakapotokea. Sisi hatujaenda kule ili tupendelewe. Hujaelewa? Hatujapeleka mashtaka ili tupendelewe. Tumepeleka mashtaka ili haki itendeke. Kesho na kesho kutwa wanaosimamia mpira wasimamie mpira kulingana na taratibu na kanuni tulizojiwekea. Ndio Yanga tumepeleka mashtaka hivi.
Kwa hiyo kwa mujibu wa CAS, kama wamerudisha taarifa hapa, nyinyi mko tayari kucheza bora.
Sio kucheza boli. Tuko tayari hata kama tuna makosa tushushwe daraja. Sio tu kucheza boli. Sisi hatukiuki kanuni. Lakini tulichokuwa tunakitaka ni haki itendeke, ambayo hii haki kwenye vilabu vingine vyote ukiacha sisi, manake kesho na kesho kutwa hata yule anayepanga ratiba atazingatia kwamba kama unampa nafasi Yanga, unampa nafasi Simba, basi na hivi vilabu vingine kwa nini uweke double standard? Tumekwenda kufanya jambo kubwa ambalo kwa macho ya kawaida wewe kama shabiki au mpenzi wa mpira unaweza usione, lakini baadaye lina faida kubwa sana kwenye soka letu.
Wao Simba wanawataka wacheze. Yaani mechi walipoirudisha hapa CAS, Simba hawataki nyinyi mshuke daraja. Simba wanachokitaka taarifa kutoka CAS ni nyinyi mshuke katika dimba la Benjamin Mkapa mcheze mechi, ndiyo taarifa kutoka CAS. Wamerudisha mechi, wamerudisha TFF wakiodai ya kwamba bado hii ngoma haijajitosheleza ushahidi ambao mmepeleka. Hivyo kuiomba TFF iweze kuamua, kwa sababu wenyewe ndio shirikisho la mpira linatokea wapi? Tanzania. Nyinyi kama Young Africans mko tayari kuichukua klabu ya Young Africans na kuitua katika dimba la Benjamin Mkapa kucheza dhidi ya Simba? Hali kauli yenu ya mara kwanza mlishasema mechi namba 184 hamchezi. Sasa kwa mujibu wa CAS wamerudisha hapa, mtacheza hamchezi?
Umesikia? Ukiangalia ile barua ya kesi, pengine labda hujaisoma, wameshtakiwa watu watatu. Wa kwanza ameshtakiwa TFF, ameshtakiwa bodi ya ligi, alafu ameshtakiwa Nguvu Mbili. Sisi unaelewa? Sasa kwa nini katika kesi tatu ije jibu la kesi moja? Kwa sababu kesi unaizungumzia wewe ni kwamba ya kucheza mechi tu. Wewe unajua mashtaka ambayo Yanga sisi tumeyapeleka dhidi ya TFF au tumeyapeleka dhidi ya bodi ya ligi au dhidi ya Nguvu Mbili.
Kila kimoja kinakuja kwa wakati wake.
Sasa wewe umetoa jibu moja. Ndio maana sasa kwa kweli mimi naichukulia kama tetesi, acha tuishi nayo kama tetesi. Ungenipa majibu au ungeniambia kwamba sisi Yanga tumekwenda kulalamika nini? Mpaka sasa sio wewe, sio mimi. Wanajua ni viongozi wa juu wa Yanga pamoja na wale kasi kwamba malalamiko gani yaliyopelekwa kule. Wewe na mimi hatujui kwamba yani Yanga kama Yanga tumepeleka kwa sababu kesi ni tatu, si kesi sio moja. Yaani hapa kuna TFF.
Mmeenda kwa shtaki TFF.
TFF tumewashtaki bodi ya ligi na hawa waliokimbia wakimbizi tumewashtaki. Sijui kama unaelewa vizuri. Sasa kwa nini jibu lije kwamba eti sisi tumerudishiwa swala huku tucheze mechi?
Nakuelewa vizuri.
Hilo swala mimi siliafiki kama linakwenda ndani yake.
Kwa nyinyi kauli yenu ni ile ile ya mchezo.
Si kwamba hatuchezi kwa kuwaogopa. Hatuchezi mpaka bodi ya ligi ing'ooke kwa sababu imeshindwa kusimamia mpira. Yaani sio kutokucheza kwa sababu tunaogopa. Sasa sisi tukaogope hao nguvu mbili.
Mimi nikajua
Mtu ambaye tumemfunga mara 4 mfululizo unamwogopaje?
umeona mpira aliopiga dhidi ya Al Masry.
Sikiliza. Kuna mchezaji wa dunia.
Wenyewe subiri, za ndani wenyewe wanakuambiaje? Walichokuwa wakikifanya, walikuwa wanapiga ile gusa, achia, twende kwa.
Kuna mchezaji wa dunia anaitwa Pele alisema mpira ni magoli. Huwezi ukawa umecheza mpira sana alafu umefungwa alafu ukajisifu, kwa sababu mwisho wa siku mechi kisha watu wanauliza ngapi ngapi. Sasa wewe kama nguvu mbili walicheza mpira alafu mwisho wa siku wamepigwa mbili mbili bila, je, siku ambao hawajacheza mpira watafungwa ngapi? Yaani pale ndio wamecheza mpira sana, wameposesi sana, wamepiga gusa achia, mwandishi, wamepiga gusa achia twende kwao, wamekula mbili. Siku ambayo hawatacheza hiyo gusa achia watapigwa ngapi?
Ila kumbe na wao kumbe ilikuwa inawanoga ile neno.
Kwani sinoge? Sikiliza, Yanga, unajua Yanga unapoizungumzia uizungumzie kwa nidhamu. Umeelewa? Yanga ni klabu kubwa. Yanga ni taasisi kubwa. Umeelewa? Na wafanye vitu kwa kubahatisha. Wanapokuambia wamejizatiti, wamejizatiti kweli. Na ndio maana hili swala wa kwanza kushtaki hili swala alitakiwa huyu mkimbizi ndo akashtaki, kwa sababu yeye ndo amezuiliwa. Angalia Yanga walivyokuwa kwa makini. Yeye kazuiliwa kufanya mazoezi kwenye uwanja kwa mujibu wa maelezo yake. Yeye alitakiwa ndo apeleke kesi wapi? Kasi. Lakini yeye karidhika.
Riski wako TFF kwenye mpira kwanza.
Ameridhika baada, kwa sababu yeye madai yake si ni kuto kucheza mechi. Barua yake ameandikaje kwamba kulingana na vurugu nilizofanyiwa basi siwezi kuleta timu. Maanake yeye katoa kesi na katoa hukumu. Yaani ile hukumu yake imemtosha. Lakini sisi Yanga tukasema twende kule kule. Na sikiliza, hizi ni tetesi. Kesi mpaka sasa bado haijapangwa tarehe ya kusomwa. Umeelewa? Watu wote sisi tupo tunasikilizia kwamba itapangwa lini na itasomwaje. Kwa hiyo hizi mlizozisikia ni kwa sababu hawana furaha. Wamefungwa kule, sisi tumeshinda. Walivyoona Ally Kamwe amekamatwa wakaposti sana ili kujifurahisha. Lakini kiukweli simanzi yao ya kufungwa goli mbili bado iko pale pale.
Bwana, nataka nimalize na hili na niweke nukta kwako. Kiufupi tu. Aliyemwombea Dube anafanya vizuri kwa hivi sasa. Alisema anaiona timu moja kufika mbali sana katika michuano ya kimataifa. Wewe unaamini Simba ataishia hapa kama Ally alimwombea Dube na anafunga sasa hivi?
Kama ulisikiza vizuri maneno yangu nakwambiaje? Hawa nguvu mbili hii robo finali wameisomea VETA. Wana cheti cha robo finali.
Nimerudi tu hapa na kuuliza, unawaona?
Nimekwambiaje? Niwaone vipi wakati wenyewe ndio wamejipangia hapo. Wewe unajua hata maisha unajipa malengo yako. Yaani unajipangia malengo yangu mimi ya kuombaomba. Utaendelea kuombaomba. Kwa mfano kama ndugu zako ambao mpaka jamaa yako amekasirika wenzako kwenda Misri. Ni kuombaomba tu. Umeelewa? Yaani ukishazoea kuombaomba maisha yako yanakuwa hivyo, kuombaomba kila siku.
Bwana ndugu yako bwana hajaenda Misri na inaonekana kama kwenye hamasa kule hayupo.
Amenuna Kisugu, amenuna kwa sababu ile taarifa ilikuwaje? Ile taarifa ilikuwa inataka yani wanachama wenye mvuto. Umeelewa? 6 waende, wamake waliitwa na huyu nani Dewji huyu Azim aliwaita watu 6 kuwachagua sasa. Sasa kwa kuchagua ndio akachaguliwa Pasi Milioni, akachaguliwa Mzalamu, akachaguliwa na yule mzee wa Saluti. Kisugu akanuna kwamba Kisugu yeye anavyojiona na kwenye tasnia, yani yeye ana jina kuliko wao wengine. Sasa kwa nini waende wao? Yeye unajua kanuna kabisa, kasusa. Na ndio maana hajaenda. Kasusa.
Bwana nikushukuru sana.
Amesusa jamaa. Asante.